Amesema Ibn Abbas, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, igtanim khamsan qabla khamsin, pata faida katika mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Yani mambo ni 10, lakini kila moja katika haya matano lina kinyume chake. Sasa haya mambo matano wewe yatumie kupata faida kabla hayajapatikana mambo matano yaliyo kinyume na hayo. Shababaka qabla haramik, pata faida ya ujana wako kabla ya uzee wako. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo haya ni mambo mawili, kuna ujana na kuna uzee, kuna wakati wa ujana na kuna wakati wa uzee. Sasa pata faida wewe katika wakati wa ujana wako kabla hujaingia katika uzee. Wasihataka qabla saqamik, na uzima wako kabla ya ugonjwa wako. Mawili hayo tayari, kuna wakati wa uzima na kuna wakati wa ugonjwa. Kwa hiyo wewe itumie nafasi ya siha na afya na uzima wako na nguvu zako kabla hujaingia katika wakati wa maradhi. Wa ghinaka qabla faqrik, na utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Allah amekuruzuku cha kukutosheleza wewe na familia yako. Tumia fursa hiyo kabla hujaingia katika wakati wa ufakiri, ikawa wewe huna nafasi ya kujitosheleza wewe na familia yako. Wapita ukiombaomba kwa sababu ya fakiri, au ukilalama, au fakiri ukikuumiza wewe, washindwa kutekeleza majukumu yako ya kila siku kwa sababu huna. Sasa wakati unacho, tumia fursa hiyo, kwa sababu mwanadamu anahangaika katika pande hizo, leo anacho, kesho hana. Wa faraghaka qabla shughlika, na itumie faragha yako na nafasi yako kabla ya kushughulishwa kwako, kabla hujaingia wakati ukawa unashughulishwa. Wa hayataka qabla mautik, na wakati wa uhai wako kabla ya kifo chako. Alhadithu sahih, sahahahu al-allamatu al-Albani fi sahih at-targhib. Maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama tutayazingatia na tukasema tuyafafanue, basi ni muda mrefu sana utatumika, na kuna mambo mengi yanatuhusu. Kila mmoja atakuwa anahusika katika kila nukta au baadhi ya nukta, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanawahusu wanadamu. Hakuna ambaye katika wanadamu hayuko katika hali hizi mbili, ima uzee au ujana, kuanzia utoto mpaka ujana wake. Kama hayuko hapa, basi atakuwa mzee maadamu uko hapa duniani. Sasa je, ulitumiaje ujana wako? Utoto wako uliutumia vipi kabla hujaingia katika huo uzee? Na wewe kijana ambaye uko ndani ya ujana au unauelekea huo ujana, waitumiaje nafasi hiyo na fursa hiyo baada ya kuwaona wazee wako au wakubwa wako waliokutangulia wamepitwa na mambo ya msingi kabisa ambayo wewe waona kwamba unatakiwa uwe nayo hawana? Unaitumia vipi fursa hiyo, fursa ya ujana wako kabla ya kufika katika uzee? Wewe ambaye una afya, kabla afya hiyo haijaondoka, waitumiaje afya yako? Waone wenye maradhi, waone ambao wamesibiwa wako vitandani, waone wenye maradhi sugu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka maradhi. Je, wewe huwezi kuyapata? Kuna mambo mangapi yanawapita wanashindwa kufanya kwa sababu ya maradhi yao? Maradhi kwao ni kikwazo. Je, wewe kabla hujapata kikwazo hichi cha maradhi, watumia vipi afya yako? Jambo gani la kukunufaisha wewe katika afya ambalo wewe ulitumia kwa ajili ya kutengeneza akhira yako, kwa ajili ya kuitengeneza nafsi yako, kwa ajili ya kuutengeneza mujtamaa wako? Kadhalika nafasi ulionayo ya utajiri au uwezo. Tukisema utajiri hatukusudii mtu awe tajiri ana mali nyingi, kwamba anajitosheleza huyu, anaweza kuvumbua huyu akafanya hiki akafanya kile katika mambo ya kimaendeleo kinachomtosheleza yeye na familia yake, lakini pia aweza kuweka akiba. Hii ndio ghina. Je, wakati huu wewe wafanya nini? Umeitumikia vipi dini yako katika hili kabla hujaingia katika ufakiri? Hivyo hivyo kuna watu wameshughulishwa na mambo, wengine wako magerezani na sehemu mbalimbali, hawana faragha. Je, wewe faragha ulionayo unaitumiaje faragha hiyo? Kila wakati ukikaa jiulize hilo.
Na kuna watu wako makaburini kwa miaka mingi kabisa, na sisi tuelekea huko. Je, kabla hujaingia kwenye kabri katika kipindi cha uhai umefanya nini wakati una yakini ya kwamba wewe unaelekea kaburini la mahala, kwamba hilo ni jambo halina upinzani wala ubishi ndani yake? Ni kitu gani ambacho umekifanya? Walala tu juu ya godoro lako, hakuna cha kufanya, ni story tu, mazungumzo tu. Wenzako walipita wakaelekea kwenye makaburi na wamelala kwenye makaburi, na bado wataendelea mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala watu wasimame, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hiyo kitu gani umekifanya katika kipindi cha uhai?